Khano, mkaaji wa Bungoma County, Bumula Sub County, Kabula Ward. Hakika safari yangu imekuwa ya mwendo ulio mrefu. Nilizaliwa mwaka 78 mwezi wa 8 tarehe 22. Ile siku nilizaliwa ndio hiyo siku ambayo mzee Jomo Kenyatta aliweza kutuacha. Na hata wazee wakasema kwamba kuna jambo. The same same day mzee alikuwa na wageni, alikuwa ameita wageni wa heshima kwa boma, walikuwa wanakunywa pombe yetu. Ndiposa wakaniita jina lingine naitwa Wamalwa. Sasa Ignatius kwa Kiluhya wanasema ya kwamba kijana mwenye tuna matumaini na yeye, yani wanasema Igina. Catholic Church naye ikakuja ikasema ya kwamba lazima tumweke jina ya Kikristo, au akasema Ignatius. Alafu Wamalwa nilizaliwa wakati wazee walikuwa wanakunywa pombe. Na maisha yangu imekuwa maisha yaliyo magumu. Baada ya miaka 15 katika dunia yangu hii, mzee akaweza kuwaka. Muda si muda mama akaaka, nikabaki peke yangu. Nikapata sina suluhu la maisha la kulinda wenzangu wadogo wenye mzee ametuachia na mama ametuachia. Ikawa kwamba nikachukue panga, wakati ule Mumias Sugar Company ilikuwa imeshika chini, nikaanza kukata miwa immediately after my form 4 struggle ya form 4. Kwa mkataji wa miwa for the sake of kulinda watoto wetu wasome na wapate at least angalau chakula cha kuwalinda wakaweze kuwa watu pia. From there nikakata miwa karibu miaka 2, kifua kikakataa ya kwamba niko na ugonjwa wa kifua, I was nose bleeding throughout. The end of the day, katibiwa mambo ya kifua ikiwezekana. Hata wakasema ya kwamba nikaanza kutumia dawa, hiyo bado natumia, lakini angalau sasa niko sawa. Hii maneno haikuisha hivyo. Niliposhindwa sababu ya kifua, nikakosa kazi ya kufanya. Kakaa nyumbani, maisha yakakuwa ngumu, nikaamua ya kwamba nikaweze kuingia katika hii mambo ya bodaboda, na ni baiskeli, sio pikipiki ya saa hii. I've done it for more than 1.5 months. Nilipomaliza hivyo, kifua bado kikakataa. Nikaangalia mbele na nyuma, mimi babangu alikuwa mwalimu, mzee alinipa shamba karibu eka 10. Lakini nikaona mbele na nyuma siwezi uza shamba. Nikaingia katika biashara ya kuuza pombe, mimi nikawa kama msichana wa bar. Sio kwamba manager wa bar, bar inaitwa Wema Bar pale Kabula sokoni. Nimeng'ang'ana nayo, muda si muda ugonjwa ukanitoa pale. Nikaenda nyumbani nikawa mgonjwa kwa miaka 2.5, wakaniweka ile mambo yanasemanga last sacrament ya Catholic, kupakwa kwa wagonjwa. That sacrament nilipewa. My sisters, my mother, majirani wakafanya kuweka mimi katika nyumba, wakanitoa kwa bedroom, wakaniweka kwa sitting room, wakaongoja roho, lakini sikukata roho. Nilipopona kibahati nikapata kazi ya Muhindi anaitwa Sharifs. Kafanya kazi kwa muda kidogo, karibu mwaka moja na nusu. Khetias naye akawa anaona mimi nafanya kazi vizuri ya vitabu ya kutafuta mambo na sales and marketing ya vitabu ya primary school, ile ilikuwa inaitwa free primary education, of which mpaka sasa wana supply. Nilipofanya kazi nikanyang'anya wateja wote wa Khetia kukuja Sharifs, ikabidi Khetias aniibe kutoka Sharifs. Nikaenda akaniongeza mshahara kutoka shilingi 7,000 ya Sharifs alikuwa ananilipa, Khetia akaanza kunilipa 42,000. Hata mwaka wa 2020, that is 2012, wananchi wa Kabula wakasema ya kwamba lazima nikaweze kuwania kiti cha MCA. Wenye walikuwa Kabula waliona kitu ilifanyika, wakaniibia kwa nomination, lakini mimi sikuwa na tamaa ya uongozi. Nikasema kwamba wakati wangu bado. Nikaenda kusupport mwenye alikuwa MCA anaitwa Frederick Wanyonyi, akapita kura katika New Ford Kenya. Tukang'ang'ana hivyo. 2017 sikusimama. Yule aliniambia kwamba akipita ataniandika kazi. Hakuniandika, hakushika simu yangu kwa miaka 5 yenye aliongoza. Sasa mimi nikakosa mahali pa kuenda. Mheshimiwa Mwambu Mabonga mahali penye yako, Mungu nashukuru yeye sana. Akanichukua 2014, nikatembea na yeye. 2017 akapita kura, akaniweka katika ofisi yake kama liaison officer. Sasa hivi mimi nimeamua na roho moja ya kwamba nikaweze kurudia nafasi nyingine ya pili ya kutafuta kura. Kama vile Rais Uhuru Kenyatta alisimama 2002, 2007 alipumzika, akasoma siasa ndio nini. 2013 alipokuja akaongoza. Vile vile mimi nimeamua kwamba nipumzike tangu 2013, nimepumzika 2017, sijasimama kura, lakini hii 2022 hii ni lazima nichukue hii kiti, na wananchi wa Kabula nawaambia na nawapa moyo ya kwamba muko kwa nafasi mzuri. Mnipe hii nafasi niwahudumie. Mambo ya MCA ni mambo ya oversight, mambo ya representation na mambo ya oversight. Mimi nashangaa hata juzi Machi wamefanya procedure yote ya kwamba wanataka kulima maji, kuchimba maji na rig. County government imefanya public participation, wameweka budget, wameleta kuchimba maji mahali inaitwa Kabula after doing the due processes. At the end of the day, ile shamba wanataka kuchimba ya ACC anaishi katika shamba ya county government, ofisi yenye anahudumia ndani watu wetu ilijengwa na county government, lakini rig imekuja ikakaa more than one week, na anasema ya kwamba MCA anasema ya kwamba ACC amekataa kwamba maji isichimbwe. Huyu ni mtu ameandikwa hapa siku 2, 3, 4, anaweza kuwa transferred anytime, but maji ingedumu kwa miaka hii yote.
Ningelikuwa mimi hapo ndio wangejua kwamba mimi ni kiongozi. I could have done the representation part of my job. People could have seen what I'm intending to do. Lakini yeye ni yule mtu hata sijawahi sikia akiongea kwa radio, sijui mambo ya representation anaifanyia wapi. Huyu jamani kama amechoka na kazi atoke. Mimi nimepata nafasi ya kutembea na hao wanasiasa, najua kwamba lazima uke na link. Watu wanaandikwa kazi. Wakati mimi nilikuwa katika kazi ya muhindi niliandika vijana 42. Na saa hii ukinipa nafasi hii, kazi ya kwanza hii nitafanya ni kuandika vijana wetu. Maana unauza shamba, uuse ng'ombe, uuse kila kitu katika boma, hata miti uuse, sababu nataka kusomesha mtoto. But baada ya kusoma huyu mtoto anakuja, mnaanza kupingana kwa changa, kwa boda boda and so on. Let us have that time and learn how we can empower these people of ours. Mambo ya boda boda, unapata kwamba Kabula Ward iko na watu karibu 750 in the industry ya boda boda. Lakini ya ajabu, wanasiasa tunawatumia kwa muda tu na tunawawacha. Mimi nikipita kura, hao vijana nitachukua vijana 500 kwa siku, niwafungulie kitu naitwa sacco, ni waregister following the due processes. Nishamaliza hivyo, lazima watoe shilingi 50 kwa siku, that is 25,000 a day. Kwa siku 30, that is 750,000 shillings. Kwa mwaka mmoja itakuwa 9 million. Any bank will come looking for these boys, watafute mambo ya loan. Saa hii Kabula boda boda wangekuwa na mafuta yao, wangekuwa na maduka yao ya kuuza vitu kwa bei yenye wanaelewana wenyewe. Waweke Watoya market duka moja, duka ingine kuwe Kabula, Sibembe, hata Malinda wangekuwa na duka. Ploti Kabula shilingi 500,000. Wakipewa loan ya 10 million plus their 10, 9 million yenye wamecontribute, that will make them to be people. Wata create job opportunities. Maana boda boda hawataendesha boda boda kwa milele, lazima watafute kazi nyingine ya kufanya, na hiyo inawezekana iwapo watanipa uongozi na to form the circles we are talking about and empower our own people. That's my agenda. Na mwenye ananijua ananijua, na hata Mungu pia alikuwa na sababu niwe mgonjwa nifanye kibarua sote, na saa hii hivi Mungu aniteue ya kwamba niwe MCA wao. I promise I will never and never.